Hakika wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, njia zako zimehakikishwa na neno lako limehakikishwa, tena ahadi zako ni kamilifu. Wewe ni Mungu ushikaye agano na watu wako. Hakuna neno lolote uliloweza kulitangua lililotoka kinywani mwako. Wewe ni Mungu uliye wa kweli na wa pekee. Wewe ni mwaminifu katikati ya mataifa unatawala, na mahali hapo unatawala, na anga la Tanzania unatawala, Afrika yote unatawala, ulimwengu wote unatawala, kwa sababu ya uaminifu wako, na jina lako ni aminifu. Umesema neno lako ni kweli na amina, na ndivyo ulivyo wewe, ni wa kweli na amina. Kila unalolisema linalotoka kwenye kinywa chako unalitimiza, na kila unalolinena unalitenda na kulitekeleza. Wewe ni mwaminifu siku zote za maisha yetu, tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Yale uliyoyaahidi kwa watu wako unayatimiza, hata kwa mababu zetu waliotutangulia uliyatimiza, hata sasa unatenda. Ndio maana tunakuabudu, ndio maana tunakuadhimisha, ndio maana tunakutumikia, ndio maana tunakuadhimisha, ndio maana tunakutukuza, ndio maana tunakutukuza, ndio maana tunakuhimidi wewe. Pokea sifa, heshima na utukufu, maana wewe ni mwaminifu. Wote tuseme amen. Mshangilie Bwana kwa vigelegele. Hakika mwambie jirani yako, baba yetu ni mwaminifu. Sema Mungu wetu ni mwaminifu. Aliyolisema analitenda, aliyolinena analifikiriza. Ni ahadi ngapi Mungu hajatimiza kwako? Mungu ametimiza kila ahadi. Haleluya! Ndio maana yeye ni mwaminifu. Somo letu linasema kunyamaza ni hekima. Sema kunyamaza ni hekima, unazima ushindani. Mpe Bwana makofi, mpe Bwana makofi ili akusaidie unyamaze, upate hekima, uweze kuzima upinzani na ushindani. Haleluya. Daudi aliandika kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 11, anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Mwambie jirani yako, weka neno la Mungu moyoni mwako. Mwambie jirani yako, mwambie ili usije ukafanyaje. Ujumbe huu niliupokea majira ya saa 5 usiku. Nilikuwa nimeandaa somo, lakini somo hili, ujumbe huu ukaendelea kupiga kelele moyoni mwangu. Kunyamaza ni hekima, unazima ushindani. Kwanza ni tafsiri maana ya kunyamaza. Kunyamaza sio ujinga. Mwambie jirani yako, kunyamaza sio ujinga. Kunyamaza ni kukaa kimya ukimtafakari Bwana ambaye amekujalia kuishi. Kwa unapopata nafasi ya kunyamaza, unapata nafasi ya kumtafakari Bwana anayekufanya uishi, ili uweze kuzima ushindani kwenye maisha yako. Ni lazima Mungu akufanye unyamaze, upate hekima ya kuweza kuzima ushindani. Wakati nikiwa kwenye mafunzo ya utatuzi wa migogoro, inaitwa Conflict resolution, namna ya kutatua migogoro. Wewe mwenyewe hapo ulipo una mgogoro tayari ndani yako. Kila mtu hapa alipo ana migogoro ndani yake. Kila mtu ana nini? Ana mgogoro wa kwake binafsi. Ana conflict kwenye akili yake inayopingana na mawazo yaliyoko ndani ya moyo wake. Kwenye moyo wako kuna kitu ambacho Mungu amekiweka, lakini akili yako inapingana na kile ambacho Mungu amekiweka. Imani kwa Mungu. Kwa hiyo unakuwa na mgogoro ndani, conflict within. Unapokuwa na mgogoro wa ndani, akili inakuwa inabishana au inapambana na mawazo yaliyoko ndani ambayo Mungu ameyakusudia kwa ajili yako. Maana Mungu analiangalia wazo la mtu na kulitendea kazi. Lakini unapokuwa na mgogoro ndani ya moyo wako, ndani ya mawazo yako, vitu hivi vikawa vinapingana, ule mgogoro unaanza kutoka kwenda kwa mtu mwingine. Migogoro haianzi na watu, inaanza na mtu mmoja. Migogoro huwa haianzi na watu, inaanza na mtu mmoja ambaye ndani yake kuna mgogoro au kuna dalili ya migogoro. Unapoanza kupingana na mawazo yako, akili yako inapoanza kupambana na imani iliyoko ndani, kukataa juu ya ahadi za Mungu alizozisema juu yako, tayari unatengeneza mgogoro. Nataka unisikilize vizuri. Kwa nini ukinyamaza Mungu anakupa hekima? Na kwa nini unazima ushindani ulioko ndani yako kabla hujaanza kuzima ushindani ulioko nje? Haleluya. Twende kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 12. Biblia inasema, asiye na akili umdharau mwenziwe, bali mtu aliye na hekima au aliye na ufahamu unyamaza. Narudia, mtu asiye na akili umdharau mwenzake, bali mtu aliye na ufahamu unyamaza. Kwa hiyo unaona, ufahamu unakusaidia kunyamaza. Hekima inakusaidia kunyamaza. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu atupe ufahamu, atupe na hekima. Mambo mengi ambayo tunayapeleka kwa watu, mashtaka mengi tunayapeleka kwa watu kwenye mabaraza mbalimbali, kwenye vyombo vya dola, mahakamani, tusingepaswa kwenda huko. Tungejizuia wenyewe kwa kupokea ufahamu, kwa kupokea hekima ya Mungu ingetusaidia zaidi kuwapunguzia wale wafanyakazi walioko kwenye vyombo vya dola kupumua, na pengine kusinge kuwepo na dalili za rushwa. Unapotengeneza mgogoro wewe mwenyewe binafsi, mgogoro huo unaanza kupeleka kwa watu wengine. Unapoanza kuwadharau watu kwa sababu ya maisha walio nayo au hali walizonazo au elimu walizonazo au ufahamu walionao, tayari unatengeneza mgogoro. Wewe mwenyewe unaweza ukaanza kujidharau, maanake ile dharau isingeweza kutoka ndani, isingesababisha udharau wengine. Unaanza kujidharau wewe kwa sababu umepungukiwa na ufahamu, umepungukiwa na hekima. Tanzania unayoiona hii imejengwa kwa misingi thabiti ya umoja. Kanisa unaloliona hili hapa limejengwa kwa misingi ya umoja wa Roho Mtakatifu na Bwana. Haleluya. Kuwepo kwako hapa, sema ni Mungu. Hata mimi kuwepo kwangu hapa ni Mungu, wala sistahili mimi kukuchunga, lakini kwa neema yake amenistahilisha ili niweze kuwa kiongozi. Ukitaka kushinda majaribu yoyote kwenye maisha yako, shinda hali ya kujidharau, shinda hali ya kutokujiamini, shinda hali ya kudharau wenzako, shinda hali ya kudharau mawazo ya watu wengine, shinda Ya maisha yako, ukoo wako, elimu yako na tamaduni na mambo yanayokuzingira au mazingira yako. Bwana Yesu asifiwe. Bali mtu aliye na ufahamu unyamaza. Kwa nini tunyamaze? Na kwa nini Roho wa Mungu anataka tunyamaze? Sio kila jambo unaweza kunyamaza. Sio kila jambo unaweza ukalisemea. Lakini Biblia inasema kunyamaza ni hekima, unazima ushindani. Ule ushindani ulioko nje hauwezi kupenya kama ushindani wa ndani umeshindwa. Kama umezima ushindani wa ndani, utazima ushindani wa nje pia. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mithali sura 17 mstari wa 28 anasema hivi, hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima. Kwa nini mpumbavu akinyamaza anahesabiwa hekima? Akifumba midomo yake huhesabiwa ufahamu. Hapa tunaona mtu mwenye ufahamu ananyamaza katika yale ambayo anapambana nayo, yale anayoyaona, maneno anayoyasikia, kelele anazosikia, matukano, kudharauliwa. Wewe una cool, keep cool, keep quiet, unanyamaza. Ni kweli tumepewa mdomo kuongea, lakini mdomo huu hatujapewa kuzungumza kila kitu, kusema kila kitu. Kinywa hiki tumepewa kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kula na kuwasiliana. Hiki ni chombo cha mawasiliano kati ya mtu na mtu, Mungu na mtu. Anasema hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima. Sasa hii hekima maana yake nini na ufahamu maana yake nini? Tukiangalia Mfalme Daudi, siku moja alienda kuabudu wakati wamemaliza kujenga hekalu la Bwana. Mungu akasema naye akiwa amelala, akamwambia omba utakalo. Suleimani alichokiomba cha kwanza kabisa alimwambia, unipatie moyo wa hekima, moyo wa adili, nijue namna ya kutoka mbele za watu hawa ulionipa mimi kuwatawala. Hakuomba mali, hakuomba utajiri, hakuomba fedha, wala nguvu, wala maisha ya adui zao. Yeye alichokiomba, moyo wa hekima, moyo wa adili, ajue namna ya kuhukumu watu ambao Mungu alimpa awaongoze. Mtu ambaye Mungu humtumia ni mtu ambaye ananyamaza. Mimi hapa ni mwongeaji sana. Nikiwa hapa nitaongea sana, lakini nikishakaa kwenye nafasi yangu sipendi kuongea. Na hata ukinipigia simu, hata kama una jambo la muhimu sana kwako, ninaweza nikalipuuza ili nisiongee, na nikakata hata simu au nikakwambia yatosha, nikakutumia message. Kwa nini tunahitajika kukaa kimya? Kwa nini tunatakiwa kunyamaza? Kuna hali ya ushindani na upinzani kwenye maisha yetu kupitia kwenye fahamu zetu na akili zetu na mioyo yetu. Kwa hiyo tunaporuhusu maneno mengi, tunapoanza kuzungumza na kuanza kujibizana na watu, tunatengeneza dhambi. Palipo na maneno mengi hapakosi dhambi, hapakosi uovu. Angalia mtu anayeongea ongea sana, hakosei kutukana, hakosei kukwaza watu. Anaweza akaropoka, anaweza akalipuka, anaweza akakurupuka. Ili uweze kuwa mtu ambaye Mungu anahitaji akutumie, ni lazima ukae kimya, unyamaze kimya, ili Mungu aanze kutumia vitu vilivyoko ndani yako kusema na wewe. Mungu ametupa viungo hivi ili Mungu avitumie aseme na sisi. Sio masikio tu, hata kinywa anakitumia, hata macho anayatumia, hata masikio anayatumia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona asiye na akili umdharau mwenzake, bali mwenye akili, mwenye ufahamu unyamaza. Mpumbavu akinyamaza anahesabiwa na hekima. Haleluya. Akifumba midomo anahesabiwa ufahamu. Ni wangapi hapa tumejikwaa kwa maneno yetu? Umetoka kuabudu hapa, umeimba, umeimba, Bwana anatawala kabisa. Na wengine walikuwa wamepiga na magoti, na wengine walikuwa wamefumba macho, wengine walikuwa wanalia, wengine wanamtafakari Bwana. Baada ya sekunde mbili tatu, kinywa kinataka kuroronga, kinataka kuongea. Na ukishafika nyumbani, mdomo unageuka kuwa silaha ya maambukizi ya ukimwi. Haleluya. Changamoto tulionayo, watu tunapenda kuongea kila kitu, tunapenda kuongea kila wakati, tunataka kujibu kila tunachokisikia, tunataka kukiona kila tunachokiona na kukisema. Usipende kujibu kila kitu. Wayahudi wakati wanamjaribu Yesu ili waweze kumsulubisha, wakasema wewe ndio mfalme wa Israeli, wewe ndio mfalme wa Wayahudi. Akasema wewe wasema. Umejiita mfalme, akasema wewe wasema. Usiwe na maneno mengi wakati wa kujibu. Jibu maneno machache. Hata Biblia inasema uchunge au ulinde mguu wako uendeapo uingiapo nyumbani mwa Mungu, na usiwe na maneno mengi mbele za Mungu. Mungu huwa anapuuza maneno mengi. Wapentekoste wanajua kusali, wanajua kuomba ndugu. Wanaweza kuomba toka asubuhi mpaka jioni. Mungu anawaambia ondoeni makelele, sitaki kusikia makelele. Hatuna hoja. Mungu anasema leteni hoja, hajasema mpeleke makelele. Tunapenda kuongea, tunapenda kusema, tunapenda kuomba. Mzungu mmoja alisema Waafrika Mungu amewabariki sana kwa kuomba. Ninyi mnapoomba sana, sisi Mungu anatubariki, tunatumia vile mnavyoomba. Kwa hiyo nyinyi mnatumika kwa ajili ya kuwasaidia wazungu wabarikiwe kwa sababu mnaomba sana. Sikatai kuomba ni kubaya, kwamba kuomba ni kubaya. Kuomba ni kuzuri sana na ni maisha. Lakini unaombaje au unasema nini mbele za Mungu? Maanake kuna maneno ambayo unatakiwa yatamke mbele za Mungu, yanaweza kufanya Mungu akae attention ya kusikiliza. Hoja, tuna hoja. Wengi wana vihoja, sio hoja. Maneno mengi ni vihoja. Kelele nyingi ambazo tunapeleka mbele za Mungu, tunasema nimeomba. Mtu mwingine, mimi nilikuwa muombaji, sijui niseme wa taifa au wa nani, sijui. Ndugu, nilikuwa ninaomba, sijui kama kuna mtu hapa anaweza akaomba kama mimi. Mimi naweza nikaomba, nimesimama hapo bila kukaa masaa manne matano, bado niko pale pale naomba, na machozi yanatoka na makamasi na kila kitu. Nilijibiwa siku moja kwamba maneno mengi hayajavuka hata kwenye ukuta hapo ulipokuwa. Nikasema sauti hii yawezekana ni ya shetani. Nikaendelea, nikapuuza. Siku nyingine tulikuwa na hitaji fulani la ujenzi wa kanisa. Baba, nataka unionekanie nipate pesa za kujenga kanisa. Mungu akasema pesa haziombwi. Sasa pesa tena ziombwi? Ndipo nilipoanza kujifunza vizuri juu ya Mungu. Mungu anataka nini kwako? Mungu hataki maneno, anataka imani na usikivu. Ametupa masikio mawili tumsikilize sana. Ametupa kinywa kimoja ili tuseme machache.
Mungu anataka maneno machache. Kwa mfano akina mama hapa wengi wanakonda konda kwa sababu wanaongea usiku kucha, wanalaza macho waume zao. Ndio maana mnasabuliwa makofi. Wengine wanakuja hapa wamevimba mashavu. Ukiona mwanamke anapenda sana kuongea, ni kweli tunawaruhusu wamama muongee, lakini kuna mambo mengine mnatukwaza. Mnaongea mno. Unasema neno moja analiongeza yanakuwa maneno 500. Ukisema maneno 10 yanafika 1000. Ukisema maneno 100 yeye atasema maneno 10,450. Maneno 10,450 mpaka asubuhi anaongea. Na akiamka analiamsha. Na chai akupikii, akukomeshe. Unajikomesha mwenyewe. Mwanaume akiona unaongea sana, anakuambia mama nakuja, anakuachia shilingi 1000, anaenda kwa mama niwekee, anapiga msosi, akirudi anacheua. Utamfanya nini? Unaachiwa 1000. Hapo ndio sasa unaanza kumtumia mwemezi. Mwemezi wa watu alishaona, alishapata tabu. Baba, nimeachiwa 1000 tu. Waambie, anamwambia punguza kuongea. Anakuachia shilingi 1000 kwa sababu unamkera. Anaona 1000 inakutosha kwa sababu kelele zako zinatosha kwa shilingi 1000. Ungemuonyesha upendo, ungemuonyesha utii, angeacha shilingi 1000. Sasa angekuachia hata 10,000. Nilishawahi kufundisha hapa nikasema kama huwezi kutambaa, kama huwezi kupiga magoti, kutembea kwa magoti, tambaa. Kama huwezi kutambaa, inuka ukimbie. Tumia vitu vyote ili umfikie mume wako, na Mungu anataka hivyo. Haleluya. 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 Ukinyamaza unapata hekima, ukishapata hekima unazima ushindani. Kwa nini tuna migogoro? Tumeokoka lakini migogoro haishi. Na kila siku tunasema tunaenda mbinguni, waenda mbinguni, haleluya, tumeokoka. Lakini mambo ya asili yaliyoko huko nyumbani, kelele zilizoko huko nyumbani sio za kawaida. Wamama, wakati mwingine mnawalaumu baba, kumbe makosa ni ya kwenu. Ukija kuangalia kwa nini uliachwa na mume wako, kisa unapiga nduru. Kule Kenya kwetu wanasema anapiga nduru. Kupiga nduru ni kupiga mayowe, unaongea kama mtu aliyechanganyikiwa. Mpumbavu akinyamaza anahesabiwa hekima. Asiye na akili akifumba midomo yake anahesabiwa ufahamu. Hebu angalia maneno haya. Hekima na ufahamu ni vitu vinavyokwenda pamoja. Ukiwa umeokoka lazima uonyeshe status yako, standard maisha yako, unavyozungumza, maneno machache. Biblia inasema maneno yakizidi kuna ya muovu pia, lakini maneno machache yanampa Mungu utukufu. Haleluya. Angalia hata watoto pale. Sasa hivi wote wameshahamia, wako nje, wanaongea, wako nje. Vinywa vyao havina hata hatamu, havina hata kizuia ulimi. Na wengine huwa wanaongea wakati na uhubiri humu. Na sasa hivi kwa sababu wanaona kamera wanaacha kuongea ongea, kusengenya. Wengine wanakuaga hapa wanasengenya, na hiyo na suti ya baba ile. Yaani sijui nani aliyemnunulia. Nimenunua mwenyewe. Haleluya. Kwa changamoto tulionayo, watu wanapenda kuongea kila wakati, kila wanachokisikia na kila kitu wanataka wajibu, na kila ambacho wamekiona wanataka wakiseme. Wana wa Mungu, ili tuweze kufika kwenye ngazi fulani za imani ambayo Mungu akiangalia anaona hao watu ni waaminifu, wanatunza siri. Niliwahi kufundisha somo la kutunza siri ya mambo yako. Wengi hawana siri za mambo yao. Ukisikia maana ya serikali, maana yake ni siri. Serikali maana yake ni siri. Hata serikali ya mbinguni ina siri zake. Mambo ya familia yana siri zake.
Kuna wamama hapa, yaani mambo aliyofanyiwa na mume wake mtaa wote unajua kabisa, nguo aliyonunuliwa, kitenge alichonunuliwa, underwear aliyonunuliwa, kisha waonyesha marafiki zake na anamvulia kabisa, naiona hii baba fulani jana aliniletea kitenge unachokiona baba fulani ndani, alafu jana nilikuwa hana muni, acha kabisa. Punguza maneno. Usipende kuongea kila kitu na usijibu kila kitu. Kuna vitu vingine hutaki kujibu, hata kama ni rafiki yako anakusemesha. Unamwambia subiri nitakwambia, subiri na kujibu. Kuna wakati tunasikia na kukutana na mambo ambayo kiuhalisia moyo unagoma kuyaweka au kuyatunza. Yaani unatakiwa ujibu. Unatamani ukisemee kile ambacho umekiona. Unatamani uambie watu yale uliyofanyiwa. Umepewa zawadi, umefanyiwa mambo mazuri, umenenwa vibaya, umeonewa, umefanyiwa ukatili. Unataka uambie watu. Unatamani ueleze kwamba umeumizwa, mimi nina maumivu. Lakini kumbe si kila kitu unachokisikia au unachofanyiwa unatakiwa kiongelewe au kiongelee. Kanisa, unapoona Roho Mtakatifu anasema kuna watu hapa wanaongea vitu vyao, wanaongea mambo yao, hawatunzi siri zao, wameharibu mambo yao, alafu wanarudi kwa Mungu wanasema mbona Mungu ajibu? Tunaomba sana maombi mengi, lakini hatujibiwi kwa sababu tunajiharibia wenyewe. Hatuna muda wa kumsikiliza Mungu zaidi na kutafakari juu ya neno lake na juu ya ahadi zake na yale Mungu ambaye anataka kuyatenda kwenye maisha yetu. Tunapishana na baraka za Mungu. Angalia wasemaji wengi. Mimi nilikuwa naangalia hata kwenye kampeni. Mimi ni mfuatiliaji sana. Mimi ni mwangaliaji wa habari karibu zote. Naangalia za Marekani, naangalia mara ya Uingereza, naangalia na wasikiliza wanasiasa. Kuna wanasiasa yani akifungulia mdomo utafikiri ni bomba la maji koki imepasuka. Hajui anachokiongea kina athari gani kwenye maisha yake binafsi na kwa taifa. Tatizo ulilotengeneza leo ni kwa sababu unaongea sana, unajibu kila kitu. Wewe nyamaza. Nilikuwa nafundisha jana juzi kuwa na long fuse, namna ya kuzima migogoro kwenye akili yako. Haleluya. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanaweza kuja ukasema ngoja na mimi nijibu, lakini si kila kitu unaweza kujibu. Si kila jambo unaloliona au si kila ukionacho unatakiwa ukisemee. Si kila kitu unachokisikia au unachoambiwa ni lazima ujibu. Wana wa Mungu, ili kuwa na watu wenye amani mioyoni mwao ni lazima wajifunze kunyamaza. Wakinyamaza, Mungu anawapa hekima, anawapa ufahamu. Ule ushindani uliokuwa unawainukia kwenye maisha yao, kwenye ndoa zao, kwenye kazi, kwenye biashara unaisha. Mimi kuna mtu ananichokoza kwenye message, nikiona ananisumbua huwa naamua kumdelete na mlock asinisumbue, kwa sababu ukianza kumjibu anaendeleza mashambulizi. Nataka nikwambie, mashambulizi yanaweza yakapitia kwenye simu. Haya mameseji unayoyaona yanakufikia ni roho za kukuchefua, kusababisha uanze kuvurugikiwa moyoni, uanze kupandwa na jaziba, hatimaye uanze kusema au mpigie uanze kumtukana. Ukimtukana sasa ndiye anaanza kumwaga sumu. Hamjawahi kuona mtu anamwaga mboga, mwingine anabeba nani sufuria anatoboa toboa za ugali? Hamjawahi kuona? Familia nyingi unaona Wengi wanagombana hapa kwa sababu ya mdomo. Unapigwa kila siku, mwanamke umegeuka kama ngoma, unaongea. Na wanaume wengine, kuna wanaume wanaoongea, sio wanawake tu. Jambo dogo, ngoja nikwambie, mwanaume mke wako akapika wali ukawa na mchanga au ukatafuna jiwe, wewe usimwambie mwanamke mpumbavu, unanipikia mchele wenye mawe. Mwambie kesho hata mawe yaive. Mwambie wali ni mtamu, kesho una mawe yaive. Na ukimaliza kumwambia hivyo, unaenda kumnunulia zawadi. Mwambie mke wangu, wali uliopika ulikuwa ni mzuri, kama utakula mawe tena. Maneno machache. Mungu anataka tuseme maneno, tumsikilize sana. Hajatupa masikio haya ili tuwasikilize wanadamu na sauti za viumbe vingine. Ametupa masikio haya ya mwilini na ya rohoni, tumsikilize yeye. Si kila kitu ulichokiona unatakiwa ukiseme. Si kila unachofanyiwa unatakiwa uambie watu au mwambie kila mtu. Wengi tumebomoa maisha yetu kwa kusema. Wengi tumepoteza kazi zetu, tumepoteza biashara, tumepoteza mitaji kwa sababu tunataka kusema. Umepewa mtaji, unataka usimame uanze kuambia watu. Umepata mtaji milioni 10, watakutumia majambazi tu. Na wakikuua usije ukasema shetani amejiinua. Umejiinua wewe, umemuinua wewe. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, alafu ruka mstari wa 23, mstari wa 7. Kwa kila jambo kuna majira yake. Mwambie jirani yako, kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo, unaona neno kila jambo lina majira yake. Ule mstari unaofuatia, na wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Kuna jambo katika majira, kuna kusudi katika kila wakati. Vitu viwili, majira na wakati, sio jambo moja. Ndani ya jambo kuna majira. Ndani ya jambo kuna majira. Jambo gani? Kama sasa nafundisha, kunyamaza ni hekima, unazima ushindani. Hilo ni jambo lililokuja kwenye majira haya na kusudi katika wakati huu, ili ujifunze kunyamaza, ili uhesabiwe hekima, ili uhesabiwe ufahamu. Iko nguvu katika kunyamaza, iko nguvu katika kunyamaza, wana wa Mungu. Tanzania usingeiona kama kila mtu angependa kusema. Ukiona polisi kazi yake ni kunyamazisha wanaofanya fujo. FFU, nani anajua? Nani anajua kirefu chake? Fanya fujo uone. Kijiji nilikozaliwa toka ukoloni, kile kijiji nilichozaliwa toka ukoloni wakakiita kama chumu. Kama chumu maana yake ni watu waliokuwa naunda mikuki kwa ajili ya vita. Yaani wewe ukimgusa yeye anaenda kuchukua mkuki tu, ndiye anaenda kumaliza kazi. Wakoloni wakaweka kituo cha polisi. Yaani mimi nimezaliwa nimekuta kituo cha polisi, wanaita line polisi. Kambi kubwa na FFU wapo. Kijiji, wewe fikiria kijiji kuna FFU, line polisi ya FFU. Kisa ni watu ambao wanapenda magomvi, wanajibu kwa vitendo, na kijiji kikaitwa kama chumu. Ni mji mkubwa toka 1955, 1935 kuna nyumba ya ghorofa. Fikiria sasa kijiji kina watu wa namna ile, ghorofa ipo mpaka leo.
Ya mwaka 1930 na ameandika kwenye nyumba yake huyo mtu. Na kulikuwepo na Wahindi matajiri wakubwa sana. Wakati wa uhujumu uchumi wa mwaka 84 walisombwa wote wakakimbia, mali zote zikachukuliwa na serikali. Ukiona mahali ambapo kuna polisi wengi, maana yake kuna wagomvi wengi pia. Ukiona mahali mgambo hawakomi barabarani, ujue kuna washari wengi. Nenda Tarime, kuna kanda maalum ya polisi. Na hapa sijui tuna mkoa wa kipolisi Kahama hapa. Fikiria hata hapa ni kama mkoa wa kipolisi. Maana zamani hapa bunduki ndio ilikuwa mahali pake. Mauaji ndio ilikuwa mahali pake. Ushari unasababishwa na majibu, kuongea vitu ambavyo havikuhusu. Kwa kila jambo katika majira yake kuna majira, na kila wakati limebeba kusudi. Kuna mambo ambayo hatutakiwi kusema mpaka ufike wakati wake, mpaka yafike majira yake. Kuna mambo ambayo hutakiwi kumwambia mkeo hata kama ni mazuri. Wewe kila kitu unamwaga tu. Ukifika mke wangu kule kazini nafanya kazi, unaongea. Wewe ni mashtaka kwa mke wako, unafikiri ndio hakimu. Wengi hapa wanashtakia kwa wake zao. Hata mimi nilikuwaga hivyo. Nikifika tu najua kwenye faraja ni hapa. Mama, yani huko namuita sasa mama. Sinataka faraja ili aniambie pole mume wangu. Kumbe naye amerundika ya kwake ya kunijaza ili nichafukwe na akili. Wewe unasema huku nimepigwa, ngoja niende nyumbani sasa, labda nitapata kipozeo. Mama, unajua huko kazini wamenichosha, wamefanya hivi, mimi maisha haya sasa na kazi nitaacha. Acha uje ule mawe. Yapo mambo ambayo tunapaswa kuyaongea, tunapaswa kuyasema, lakini yapo mambo ambayo hatupaswi kuyasema wala kuyaongea, bali kuyanyamazia. Na hasa jambo ambalo ukiliongea likasababisha mtafaruku kwa mwenzako, hilo chunga. Chunga sana. Ni kweli kuna wakati unasemwa, ni kweli kuna wakati unasingiziwa, ni kweli kuna wakati unabezwa, unadharauliwa, unaona sasa yatosha, ngoja na mimi niingie kwenye mapambano. Utavunjika meno, watakung'oa meno. Wacha wakuseme, na wakikusema sema hayo ni mafuta. Wakikusingizia waambie hayo ni mafuta. Maana katika kunenwa vibaya kuna kuinuliwa. Katika kusingiziwa kuna kutiwa mafuta, kuna kutakaswa, kuna kusafishwa. Usiseme sasa nimekereka, sasa ngoja nimvalie kibwabwa. Kibwebwe mnaita. Unaenda umevaa kanga moja, wanakurarua, unarudi meno huna. Kwa hiyo katika malipizo au majibizano kuna gharama. Wengi mmepoteza vitu vingi hapa kwa sababu ya kuongea. Mimi siku moja nilikuwa nimepata kazi ya kandarasi. Kampuni anayofanya kazi huyo nani? Nimepewa kandarasi kujenga makao makuu pale Mwenge. Sasa yule alikuwa rafiki yangu, alikuwa mzee wa kanisa la Lutheran. Sasa nikaona nilipe hela yangu. Sasa kwa nini wewe unipi hela yangu? Ilikuwa milioni 1.5. Nikimwendea ofisini nasema, mchungaji, wewe tumekaa wote, nimekusaidia mambo mengi, si unani usubiri. Sasa wewe unanunua magari tu. Sasa si unipe na mimi hela yako na mimi nisomeshe watu. Nikawa nimemwambia msimamizi wa mradi, alikuwa Mchaga.
Akanambia andika barua ili tumkate hizo hela tukulipe. Kumbe yule bwana nilipomwambia hivyo akapata nafasi ya kumnyang'anya mradi. Nikakosa zile pesa, mradi wakamnyang'anya, akapewa mtu mwingine. Nikakosa pesa, tukakosa ule mradi, akamaliza mtu mwingine. Kisha ilikuwa ni rangi, tunapaka paka rangi tu, tunamalizia malizia. Kisa sikuvumilia kuona milioni yangu na nusu inakaa kwake. Kwa hiyo ikabidi nimwambie yule msimamizi wa mradi. Akaniambia andika barua. Kumbe ndio nilikuwa namaliza. Mpaka leo hata urafiki ulikufa. Tunaweza tukapoteza pesa, tukapoteza mitaji, tukapoteza kazi kwa sababu tunataka kusema. Kuanzia hapo Mungu alinifundisha, hata kama mtu unamdai usichukue hatua, utampoteza na utapoteza. Ni kweli kuna vyombo vya haki ambavyo tunataka kwenda, lakini kuna mahali tunafika tunahitaji kumwachia Mungu sasa, kumwambia Mungu shughulika na hili. Nikienda kwa wanadamu nitaharibu, ninahitaji wewe Baba uingilie kati. Ataingilia kati na urafiki utaendelea. Sijui kama mnaelewa. Ni lazima ukumbuke ya kwamba kuna mazingira ambayo unapaswa usijibizane na mtu. Yako mazingira ambayo yanakupasa usijibizane na mtu, hata mke wako. Ukijibizana na mume wako usiku, si mko wawili kitandani au chumbani, unavyo akiamua kukuzaba makofi watoto watasikia. Lakini ukiona huu sio wakati sahihi wa kuzungumza jambo hili litakalosababisha mgogoro, bora nilinyamazie kuche. Wakati unamletea chai unatambaa pale, ndio namwambia mume wangu nina neno. Lakini usiku mmelala, mtu anatafuta usingizi na akipozewa anataka, alafu unaanza kumkera, atakuzaba makofi, utaamka asubuhi midomo imekwenda upande. Unajua ni kwa nini? Ukisemwa vibaya, ukitukanwa, ukisingiziwa, ukidharauliwa, lazima moyo utagafirika. Moyo ukigafirika, lazima utakuwa na hasira, alafu itazaliwa ghadhabu. Biblia inasema hasira hukaa vifuani mwa wapumbavu. Na wewe usije ukawa miongoni mwa wale ambao watabeba hasira na ghadhabu kifuani mwako ukaitwa mpumbavu. Biblia inasema mpumbavu akinyamaza anahesabiwa hekima. Nataka hekima yako uliyopewa sasa au unayokwenda kupokea sasa uweze kuzima ushindani ulionao. Uwe wa moyoni, uwe wa akilini, yawe maneno, ziwe kero zinazotoka kwa watu. Huko mitaani kuna watu mnaomba hata majirani zenu wafe. Hayo sio maneno, huo ni uchawi. Hayo sio maombi, ni uchawi. Unamwombea ndugu yako afe. Biblia inasema anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Kuua maana yake ni uchawi. Ukiwa na hasira, usitegemee katu kuwa na amani na ukaanza kujadiliana na mtu kwa amani au kwa kutumia hekima. Ulishawahi kuona mtu akivurugwa, kila kitu kinatoka? Unaweza ukamuita mke wako mbwa. Unaweza ukaamua kumkimbia mume wako, mke wako, kwa sababu huwezi kuamua kwa hekima. Maana yake amani imeondoka. Nataka leo waliopoteza amani kwenye mioyo yao irejee mara saba. Wale ambao walikuwa wamepoteza hekima, wamepoteza ufahamu, urejee mara saba. Na Mungu anataka hali ya utulivu kwenye akili. Ngoja nikwambie kwa nini watu wengi wanakuwa na vichaa. Ukichaa, si mnajua watu wanakuwa vichaa? Si mnafahamu? Hasira zinapopanda, maana yake unaruhusu kuvurugika kwa akili yako, kwa sababu ubongo Unatema sumu. Kinachoruhusu nyongo ianze kuvuja ni ubongo wako uliotoa umeme kuruhusu ile sumu inayotoka. Kile kiwango cha umeme unaotoka, ndio maana kuna wengine wanaanguka vifafa. Kifafa kuna vya kulogwa kweli, lakini kifafa kinasababishwa na ile hasira kali inayosababishwa na umeme unapozidi, una faint, unapoteza. Kuna mwingine analia, anakasirika mpaka anapoteza fahamu kwa sababu ya hasira. Kwa hiyo hasira ni hasara, unajitengenezea matatizo.